Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum ya weekend, weekend special inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunataka tuangalie kwa habari ya uvamizi wa kiroho kwenye ufahamu na mawazo, spiritual attacks kwenye mawazo na ufahamu. Tumekuwa tukidhihirisha ushuhuda wa uvamizi, tumekuwa tukiona ushuhuda, tukishuhudia uvamizi wa kiroho kwenye magonjwa. Unauona mwili wako ghafla, homa ghafla, unaanza kusema nimepata ataki kwenye afya yangu. Hiyo ni rahisi sana kuishuhudia kwa sababu unaiona, lakini ataki ya mawazo ni mpaka upate neema kuijua na kuishuhudia kwamba nimepata uvamizi kwenye mawazo na fikra, ni mpaka upate neema. Ni uvamizi mbaya sana kuliko uvamizi ule wa mwili ambao unaweza ukapambana nao. Uvamizi wa mawazo na fikra unaweza usiujue na ukakutesa hata kwa mwaka mzima. Tunaona Biblia inatambulisha ya kwamba hapo ndipo penye msongo wa vita, hapo ndipo penye ataki kubwa katika ulimwengu wa roho, kwenye mawazo na fikra. Ukisoma katika kitabu cha Matendo cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3, Biblia inaeleza ya kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5 nasema hivi, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kiinukacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa tunaona hapa Biblia inaeleza kwamba ushindi wetu ni pale ambapo tunaweza tukateka zile nyara fikra ipate kumtii Kristo. Nini maana yake? Pana ataki kubwa kwenye fikra na mawazo, ambapo vyote vinavamia mtu kuto kumtii Kristo ama kuto kulitii neno la Kristo, hata kuto kuliamini neno la Kristo. Ataki na kuja, mtu anaanza kuona mazingira kuliko kumuona Bwana. Anaanza kuviona vitu kuliko kumuona Mungu. Anaanza kuona vitu kwa uhalisia wake kama daktari alivyosema. Anaanza kuona vitu kwa uhalisia wake kama mwanasayansi alivyosema. Anaanza kuviona vitu kwa uhalisia wake kama mwanauchumi alivyosema. Kwa hiyo ukianza kuangalia hali ya uchumi wako sawa sawa na elimu ya uchumi, hiyo inaitwa attack, inaitwa uvamizi kwenye mawazo na fikra. Hizo fikra hazijapata kumtii Kristo. Ukianza kujua ukianza kutumia kanuni, mawazo yako yakianza kukupa maelekezo kutumia kanuni za dunia hii na ukaziacha kanuni za Mungu, ujue tayari hiyo ni ataki. Najaribu kukueleza na kuona tu vile ambavyo hii ataki ni ngumu sana kuipigana nayo, kwa sababu huioni kirahisi. Tofauti na unavyoona ghafla tumbo limeanza kuchanganya, umeshaanza kuharisha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaishiwa nguvu, unaanza kujua kabisa kwamba hii ni attack. Ghafla kichwa kimekuuma, unasikia kizunguzungu, umejishikiza kwenye ukuta, unajua hii ni attack. Lakini attack inayotokea kwenye fikra na mawazo ni ngumu sana na sio rahisi kuijua haraka, kwa sababu ghafla unaanza kumtazama mme wako kama unavyowatazama wanaume wengine. Unaanza kumtazama mume wako na ndoa yako na misukosuko yako ya ndoa, na unaanza kuwasikiliza wale washauri wana saikolojia, unaanza kuwasikiliza na wale motivator speakers ambao wana motivate mambo mazuri juu ya ndoa, fanya hiki ukifika nyumbani, sijui rusha, sijui hiki, fanya hiki, sijui pika, changanya na hiki. Ukishaanza kwenda huko tayari umeshapata uvamizi, umepata uvamizi. Sisemi hayo mambo sio ya muhimu kuwajibika, lakini nasema hivi, ukishaanza kuona hiyo ndio solution, ujue hapo tayari ni attack. Kuna watu wamepoteza ndoa zao kwa sababu hawakuona uvamizi wa fikra na mawazo, wakaanza kujikita na kuanza kuwasikiliza watu wa dunia hii wanaoeleza mambo ya ndoa kwa mtazamo wa dunia hii, na hiyo kitu inakuwa inaleta shida sana. Mtu mmoja akaja akaniambia, akasema, baba, nimefanya kila kitu, nimeenda sijui kununua sijui night dress, niliambiwa sijui na nani nikanunue sijui night dress sijui za namna hii, nikifika nivae hivi sijui nifanye hivi, mambo ya ajabu ajabu. Lakini Yale mambo yapo tu, lakini sio utatuzi wa kiroho wa changamoto ya ndoa. Utatuzi wa kiroho wa changamoto ya ndoa, unaweza ukafanya vyote na bado mwenza wako asione kama unavyoona. Na unaweza ukafanya yote lakini mwenza wako kama amevamiwa na nguvu za giza, ukimvalia hivi, si ukafanya hiki, si ukapika hiki, haviondoi mapepo yaliyomvamia huyo mtu. Ni lazima uangalie kwanza neno linasema nini. Lakini uvamizi ukija, vita vyako unavipiga mwenyewe. Lakini kama uvamizi wako kwenye ufahamu na fikra havijavamiwa, unaiachilia hiyo vita kwa Bwana. Kama kutakuwa kuna chochote cha kufanya kwamba uvae nini, ule nini, upike nini, basi viwe vimetoka kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu na si kwenye ufahamu wa dunia hii. Kwa hiyo utakuta kuna mambo mengi sana ambayo ni ataki ya kiroho katika kona ya mawazo na fikra. Na hii ataki ya kiroho kwenye kona ya mawazo na fikra ndipo hapo ambapo inamchanganya mtu anapoona anaishiwa. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja anamsaidia, nikawa namhoji na ananiambia hali yake ya kiuchumi. Halafu akuta kila mtu anayekuja kunishirikisha hali ya uchumi, ninaanza kwanza kuconfirm ama kuhakiki mwenendo wake wa fungu la 10. Mtu anajiuliza, sasa huyu mchungaji mimi nimekuja kumpa shida ya kwamba nataka kupokea, halafu yeye anakuja kunitatulia changamoto kwa kunipa maelekezo ya kutoa. Mbona kama ananichanganya? Lakini mambo ya rohoni hutambulika kwa roho, na vitu vya rohoni hutatulika kwa roho. Hauwezi ukatumia kanuni za mwilini kutatua vitu vya rohoni, haiwezekani. Kwa hiyo unakuta kuna nyakati unapoulizwa habari za fungu la 10 na mwenendo wake, ili hali upo kwenye hali ngumu sana, usije ukadhani ya kwamba mchungaji amepoteza mwelekeo wa kihuduma. Hapana, nimefocus kwenye kukusaidia, nimeelekea kwenye kukusaidia, kwa sababu ninajua fahamu na fikra zikivamiwa huwa zinatazama vitu na kuwaza vitu vingine kabisa. Ukimrejesha mtu akajua ya kwamba ninapitia changamoto ya kiuchumi kwa sababu ya kutokutoa fungu la 10 na kuwa mwaminifu katika kutoa fungu la 10 kwa mwendelezo ama kwa fungu la 10 kamili, Ukimwelewesha mtu ya kwamba hali anayoipitia ni kwa sababu ametenda dhambi na dhambi imeendelea kushika maisha yake. Usipomweleza mtu ya kwamba hali anayoipitia ni kwa sababu ameshindwa kulitafakari neno la Kristo na kuyatii yote aliyoelekezwa kwenye maandiko. Haya ndio mambo ambayo unatakiwa kumwelewesha na kumwelekezea mtu unapomfungua katika kifungo cha ufahamu na fikra. Na ndio maana kona hii ni nyeti sana ya ufahamu, mawazo na fikra. Na ndio maana hata Mungu anapoeleza kwa habari ya ushindi, anaeleza kwa habari ya ushindi, anaeleza kwa habari ya kuteka nyara mawazo na fikra vipate kumtii Kristo. Lakini tunaona hapo kusoma haraka haraka Zaburi ile sura ya kwanza, anamweleza mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye hajatekwa fikra na mawazo. Anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Nasoma Zaburi 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo sheria yake huitafakari mchana na usiku. Angalia hapo, ni kucontrol, kulinda mawazo, fikra. Anasema nayo sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Anaeleza kwa habari ya umuhimu wa kuteka nyara fikra na mawazo. Angalia, natamani sana mtu mmoja nielewe, fikra na mawazo vikitekwa, mtu anaweza kaanza kuhisi hivi, mbona kama nakufa, mbona kama nakufa kufa, tayari ile hali inaanza kupata nguvu. Mwingine anaanza kuwaza hivi, mbona kama mimi najisikia kama nakosa hewa, tayari ile hali ya kukosa hewa inaanza kupata nguvu. Mtu mwingine anajisikia hivi, mbona kama mimi nachukiwa, ni mawazo hayo, unaanza kuona tayari ile hali ya kuchukiwa inapata nguvu. Yote hiyo ni uvamizi, attack ya kwenye fikra na mawazo. Naweza nikawa naongea na mtu hapa ambaye huo uvamizi uko kwake, na nataka niombe kwa dakika chache hapa kuupiga huo uvamizi uondoke kwenye maisha yako.
Ni lazima upigwe kwa jina la Yesu, huo uvamizi uachie maisha yako, kwa sababu hauwezi ukawa huru kama ndani yako una uvamizi kwenye mawazo na fikra. Hauwezi, jambo la kimungu haliwezi kutokea kwako. Na ndio maana Joshua akaambiwa, ukitaka nitembee na wewe kama nilivyotembea na Musa mtumishi wangu, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Anasema yatafakari maneno yake mchana na usiku, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Anaeleza kwa habari ya kulinda usije ukavamiwa kwenye mawazo na fikra. Ndio maana akasema yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Anauliza, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Angalia nikwambie, lazima kama unataka ndani yako uwe hodari na ushujaa, control, linda sana usipate uvamizi kwenye mawazo na fikra. Mawazo na fikra vikikuvamia, unaanza kuona ya Mungu sio ya maana. Unaanza kuona hata hakuna haja kusoma neno, hakuna haja ya kuomba, hakuna haja kutoa sadaka, hakuna haja kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Ukiona hizo dalili, kimbia, omba msaada. Ujue tayari ngome inaanza kuvamiwa, ujue tayari unaanza kupigwa kwenye mawazo na fikra. Ila tu ukianza kuwaza vibaya, angalia mtu anayepitia mateso. Hamna watu wanaopitia mateso magumu kama watu ambao wameshindwa kulinda mawazo na fikra. Na ndio maana mtu mmoja akaniuliza siku moja, akaniuliza mtu mmoja akasema, hivi chanzo cha nguvu yako ya kimungu ndani yako ni nini? Nikamwambia ni kutafakari. Nikamwambia ninatumia muda mwingi sana kutafakari. Maisha yangu yamekaa kwenye meditation, na ndio maana tuna ile Monday meditation. Jumatatu kuna kutafakari pale mlima wa maombi. Njoo nikufundishe, utamshangaa Bwana hakika. Hata kama uko mkoa wa mbali, njoo pale mlima wa maombi, utaona neema ya ajabu sana. Hutaacha. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ukiweza kucontrol mawazo na fikra, tayari wewe ni mshindi sana. Vita iwaye yote inayompiga mtu na kumgaragaza maisha yake yote, hata akaona uchungu kila kona, ni mawazo na fikra. Na ndio maana mgonjwa akiwa ametekwa kwenye mawazo na fikra anakufa hata kwa ugonjwa usio wa kufisha. Uliza zamani, kipindi ambacho watu wanasikia magonjwa ya kuhatarisha, mgonjwa akisikia kwamba una ugonjwa fulani, hapo hapo anaweza akafa siku hiyo hiyo. Kilichomuua sio ule ugonjwa, ni mawazo na fikra. Lakini anaweza akapata taarifa ambazo zile taarifa zikapigwa na fikra na mawazo mazuri kutoka kwa Bwana. Ukapata taarifa alafu ile taarifa ikawa ni ndogo na ukaifagia dakika moja, kwa sababu umeshinda kwenye mawazo na fikra. Tutaendelea wakati mwingine kwa ajili ya muda wetu. Ninaomba niombe, tufanye haya maombi kwa dakika moja. Kama unatembea kwenye changamoto hiyo ya kupata mawazo, msongo wa mawazo, unaona umetekwa mawazo na fikra, shika kichwa chako unavyoendelea kuomba, shika kichwa chako unavyoomba, halafu utamuona Bwana akifungua ulimwengu mpya. Ujue kabisa mawazo ni ulimwengu. Huo ulimwengu lazima ufungwe, ufunguliwe ulimwengu wa Kristo ndani ya maisha yako, na utamshangaa Bwana. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema unayoiachilia kwa mtoto wako huyu, e Bwana, aliyewaza mambo mengi sana kutokana na uvamizi wa mawazo. Muda mwingine akawaza kwamba hataolewa, muda mwingine akawaza hataoa, muda mwingine akawaza hatapata watoto tena, muda mwingine akawaza umri umeenda, muda mwingine akawaza yamkini kuna gonjwa hili ndani yangu, muda mwingine akawaza yamkini nitakufa. Mawazo yaliyotekwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba nguvu zako kutoka juu katika damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu ifagie mawazo mabaya na fikra mbaya na mitazamo mibaya. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unamkomboa mtoto wako huyu kinyume na mawazo, uvamizi katika mawazo na fikra. Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kuwekwa huru kwako. Mawazo yote mabaya Fikra mbaya zilizokuja kwako kama uvamizi, nimeziharibu leo kwa jina la Yesu. Nimeziangamiza leo kwa damu ya mwana-kondoo. Hautatekwa tena, mawazo yako hayatatekwa tena. Utaanza kuona furaha katika nchi ya walio hai. Utaanza kuona tumaini jipya ndani ya Kristo Yesu. Utaanza kuona neema ndani ya msalaba. Utaanza kuona jambo jipya katika damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa neema yako ya ajabu sana. Unapomfungua mtoto wako na kumweka huru, nguvu zako ziendelee kumhudumia, e Bwana. Wakati huu wa weekend, Mungu aliye hai, endelea kumtibu mtoto wako huyu kwa mawazo yaliyopotoka, endelea kuyaondoa, e Bwana. Mpe mtazamo mpya na sura mpya, akaione kwenye mawazo mapya kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana mtoto wako huyu anafunguliwa wakati huu kwa damu ya mwana-kondoo, anafunguliwa wakati huu kwa jina la Yesu. Damu yako Bwana inayonena yaliyo mema, ikanena yaliyo mema, kukomboa fikra hizi na mawazo yaliyotekwa, hata kuleta msongo wa mawazo. Baba, asante maana ninaona mambo yakiondoka ya uharibifu na jambo jipya likiingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako sasa iliyo njema kwa ajili ya kutoka kabisa kwenye kifungo cha mawazo na fikra. Hiyo ataki haitakusogelea tena, na hiyo sadaka yako unayoachilia itapiga kelele kwenye kiti cha enzi wakati wote, itapiga kelele kuhakikisha ya kwamba haupiti tena kwenye uvamizi huo. Basi utashika sadaka yako, ni muhimu sana, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.